If Uhuru Kenyatta had told us what he knew, unajua aliongea tu juu juu, hii mtu si mzuri, wachana naye, but he didn't give us details. If he had given us details, we would not be where we are. Again, also the choice he had brought was also not good. Okay? So tulikuwa na twari na mutino, tiari mundu mwega na wa guthura. But if President Uhuru Kenyatta had told us in details who Ruto is, we will not be in this hall. I have to do things differently. I must tell the people of Kenya, and especially watu ya mlima yetu, Ruto ni nani. Ndio ukitaka kwenda kumchagua, usiseme Gachagua hakusema. Si mimi nilikuwa naye nikiwa naibu wake hapo mwaka 2. Mimi namjua. My friend, if the crocodile comes from the river and tells you the hippo is sick, from the huko chini, ikwambie the hippo there is sick, you must believe the crocodile because he was there. Mimi na Muturi na Linturi tulikuwa na hii mtu. When we tell you this man is not good for our mountain and for this country, you must believe us because we know. And how come alikosana na kila mtu ya hii mlima? All the leaders ya hii mlima. We cannot be the problem. Maybe useme Riggy G ni kichwa ngumu na Muturi na Linturi na Kuria. How come ile watu yote tulimsaidia hadi tufukuza? You must ask yourself that question. It's because ourselves we are honest leaders. Na saa ile tuliona ameanza kuharibu Kenya na sana sana ameanza kuumiza jamii yetu, kufuta watu wetu kazi. You know? Like we had talked with him, him and Kindiki. Tukakubaliana Kano King'ang'i. Kano King'ang'i, yule alikuwa former MP ya Mbeere South, akuwe director of immigration because of his security background. Si alikuwa ADC wa Mwai Kibaki, si ndio? Na tukakubaliana. Akanisungusha na Kindiki, hata Kindiki alinisungusha. Alikuwa amekubali. It took long. Along the way akabadilisha nia, akaweka Mkalenjin. That's the kind of person William Ruto is. Akaweka mtu yake hapo. So I started getting pissed off because ananidanganya na mimi nimechaguliwa as his deputy. Nimeunganisha kura 4 million nimemuletea. And then he is cheating me like a child. I could not take it. When he abducted the mtoto ya Muturi, I could not take it. When alitaka kufunga Linturi na yeye ndiye alinunua fertilizer na watoto wake, anataka kuwekelea Linturi ndio amfunge na mfute. I could not accept it. I had to start with the people, my people, wale ambaye walimsaidia akakuwa rais. And I am telling Kenyans why we disagree. Are you telling me what Kindiki was telling me when tulitoka mkutano ya kusema hii watoto wameleta shida wapigwe risasi? Mimi nikapinga kwa mkutano. Nikasema I don't agree. No, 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 no. These children are too much now. We must deal with them decisively. I said, Mr. President, I don't agree. I'm a parent myself. I'm a father. These kids have a point. Let's listen to them. This finance bill is not good. Let's listen to these kids. Let's not exterminate them. Let us not kill them. Then huyu Kindiki came to look for me in the evening, telling me, wewe sasa, you should not disagree with the president. You know, it is good to be obedient. You know, you are his deputy. He is a boss. You should support him in whatever he says. What you did leo kwa mkutano, that was wrong. You know, how can you tell the president this is wrong and he's the president of Kenya? We must do what he says. I asked him, including killing people. He said yes. That's why I have no time for that Kindiki. That he was telling me ati when the president has said watoto wauawe, ati it is okay. He even said here, ati aliniketisha. Ulisikia akisema, akuniambia hapana pigana na rais. It's true. What he said is true. Alikuja kuniambia, wewe hapana pigana na rais. But hakusema ni nini nisipigane na rais. Mimi nilipigana na rais kwa mkutano. I refused the killing of our children, the Gen Zs. Kindiki was the CS Interior. Na yeye alipewa kazi na Kasongo ya kuua watoto. And he was pleading with me to support the president in the decision to kill our children.